Familia ya mwenda zake mama yetu Nyina Mwangi, tukiongozwa na Mwangi pamoja na familia yote, the Deputy President, the second Deputy President of the Republic of Kenya, pamoja na wachungaji tukiongozwa na moderator wetu Musa Tumuke na kanisa lote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimekuja kuleta risala zangu za rambirambi kwa familia hii ya mwenda zake mama yetu Nyina Mwangi. Na wakati tunaongea hivyo, the second deputy president, sisi tuna uchungu kwa sababu tumempoteza mama ambaye tulimjua kwa kazi aliyofanya. Kutoka mimi nikiwa mdogo pale kwetu Mutara, nilimuona huyu mama akitembelea na kufanya mambo mengi, si kwa vikundi ya kina mama peke yake, lakini Laikipia mzima, na alitetea hii Laikipia kwa hali na mali. Kwa hivyo kwa familia sisi tunaungana na nyinyi wakati huu mgumu, kwa sababu ninyi mmempoteza mama yenu, sisi tumempoteza mmoja wetu ambaye alisimama na sisi. Ni hivi juzi tu nakumbuka ya kwamba alikutuma wewe Jimmy pale kwetu nyumbani wakati nilipokuwa nimempoteza baba yangu, na akanipigia simu akaniambia pole. Na kwa sababu mila na desturi za Mwafrika ni vizuri wakati mtu ako na shida, na vile vile Biblia inasema ni vizuri kuungana na wale ambao wanalia. Nikasema nije tuungane na nyinyi tuseme pole na pole sana. Najua wakati huu hata ijapokuwa ni wakati mgumu mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi, atakuwa na nyinyi leo, kesho na hata milele. Maombi yenu yaende kwenu. Nikisema ya kwamba nakumbuka Mheshimiwa Jiji Kariuki, tulipokuja hapa kwake Thingira, aliniambia Kinyua thikagĩrĩria tondu no karagia tondu nayo thirikari nĩ iguaga no iguaga kahora mũno, koguo yendaga gũikara ĩkĩragwo. Siku ya leo nataka kusema ya kwamba kazi ya serikali ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Juzi niliona uchungu kwa sababu kijana ambaye hana makosa, mwalimu, alitolewa Homa Bay akaletwa mpaka Central Police Station na akauawa pale police station. Hilo ni jambo linavunja moyo sana, kwa sababu sisi tulidhania maafisa wa usalama kazi yao ni kutulinda. Saa hii Laikipia tuna shida ya mambo ya usalama. Ukienda hapa Matigari watu wanauawa, ukienda Dhome watu wanapigwa wanauawa, ilhali serikali ikiongozwa na ambaye tunafikiria angefanya kazi muhimu sana, Deputy IG ambaye anaitwa Eliud Lagat. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Lagat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu ambaye tunaita Omondi Kajwang. Hatutakubali sisi, tutakataa leo na hata milele. Nasema hivi kwa sababu Mheshimiwa Jiji Kariuki aliniambia Kinyua thirikari na igua no igua kahora. Ni kazi yangu kukumbusha serikali, na ndiposa nimechaguliwa Laikipia nikumbushe serikali hii mambo, na niwaambie kila wakati, kwa sababu mchungaji, mnatuhubiria katika Biblia, mnasema ya kwamba sisi ni kazi yetu kuombea serikali, na sisi hatuna shida kuiombea serikali, lakini ukisoma pale chini Biblia inasema ya kwamba nayo serikali inapaswa itii amri za Mungu. Amri ya kwanza inasema usiue. Kwa nini serikali inaua watu? Amri ya pili inasema usiongee, usitoe ushahidi wa uongo. Wanatuambia sha, shi, sho, shu inafanya kazi, haifanyi. Niposa mimi nataka kusema ukweli na nikumbushe na niwaambie vizuri. Mheshimiwa gavana wetu aliyekuwa gavana wa Laikipia, Nderitu Mureithi ako hapa. Na nimemsikiza Nderitu. Nderitu magai. Andũ aya nĩmakwendete, no gacĩra karĩa ũrathiĩ na kũrĩa nĩ tũragĩa na guoya maya Ngai, tondũ wĩ mũrata witũ na nĩ tũkwendete. Na tondũ nĩ mũrata witũ rĩ, nyendaga kũmwĩra ma, tondũ Biblia yakwa ĩnjĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ iru ĩtagaturio mbere ya Mwathani. Nĩgetha niĩ Kinyua rĩrĩa ngakorwo ndurĩte iru mbere ya Mwathani, nyone ta arariganĩrwo rĩ, ngamwĩra Mwathani ririkana rĩrĩa ndarĩ thĩ, rĩrĩa twahurũkagia nyina wa Mwangi.
Mheshimiwa mchungaji amesimama.
Nĩ nderire Nderitu wa Mũrĩithi ma, nake akanjĩra Kinyua rũgama, na tondũ ĩtagwo John ta John mũbatithania rĩ, ũka mwena ũyũ ũtũre ũkenaga tene na tene. Nĩkĩo ndĩrenda kwaria ndeto cia ma. Jamani, mimi nawapenda, na mchungaji Kamutu naomba msamaha kwa sababu nimeongea mengi, lakini ni kwa sababu kipitacho rohoni kinapaswa kuonekana usoni. Naomba msamaha. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Yusufu abariki sana anapobariki, asisate na mimi John Kinyua, asanteni sana. Sasa kwa unyenyekevu mwingi nataka kumuita gavana wetu Mheshimiwa Joshua Irungu wa Kahora aje atusalimie. Pigeni makofi anapokuja.